Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, uhali gani mwanamichezo, karibu tuzungumze kimichezo. Niko hapa na Wilson Oruma, mzee wa Jambia, atakwenda kuyazungumza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Dada B, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Wilson Wachawi, hi.
Dada B, uko poa?
Mambo vipi? Fresh kaka.
Mipango
Mipango Mungu anasaidia.
au vipi?
Mipango yangu na wewe. Wilson, tuzungumze michezo. Yako maneno ambayo nimeyasikia kusema kwamba Yanga inapata matokeo lakini hairidhishi kiwango chake, sio kile ambacho tumezoea kukiona. Shida ya Yanga ipo sehemu gani?
Unajua Yanga wana shida ya ukweli kwamba timu ishafika mwisho wa cycle.
Mwisho wa cycle.
Yes. Timu ambazo zinashinda zinakuwaga na cycle. Sasa kuna wakati ile cycle inafika mwisho.
Mwisho.
Kwa hiyo ikifika mwisho hakuna namna, you have to go down, naanza tena. Unaelewa? Yes, kwa hiyo Yanga kwa walivyo ndo wako kwenye hilo eneo. Umeelewa? Ndo maana unaona kuna mabadiliko ya mara kwa mara wanayafanya, badilisha kocha, wanaleta wachezaji. Kwa hiyo shida yao hasa hasa ni hiyo.
Lakini tuliambiwa ndio kikosi bora pengine kuwahi kutokea msimu huu.
Of course, ni kauli ambazo zimezungumzwa. Nimemsikia engineer akisema, nafikiri ndo alizungumza kwamba pengine huu ni usajili wao bora zaidi wamefanya kwa siku za karibuni. Unaelewa? Lakini ukiangalia usajili bora zaidi, tulipaswa kuwaona wachezaji wengi pengine ambao waliosajili wakati huu wanafanya vizuri kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, umeelewa? Lakini tunachokiona ni kitu tofauti, umeelewa? Kwa hiyo they have to accept hiyo kwamba watapitia kwenye huu msukosuko, watapitia hii changamoto. Nimeona hata jana tunawaambia kwamba guys, kumfunga KMC 4 haiwezi kuwa ni reflection kwamba mlicheza vizuri.
Okay.
Mnaelewa? Kama nazungumza kwamba unaweza kuiweka timu nyingine ambayo sio KMC jana, kwa namna ambavyo Yanga walicheza tungeweza kupata matokeo tofauti.
Tofauti, kweli.
Yes, kwa sababu KMC kwa sasa wanapitia wenyewe kipindi kigumu.
Kigumu.
Mechi waliofungwa na Yanga ni mechi ya 5 mfululizo wanapoteza. Wameruhusu goli 10. Kwa hiyo tunawaambia Yanga hivi kwa sababu tunawapenda. Yani kwamba wanakwenda kwenye Champions League, sio? Nimeangalia mechi ya Ahly jana wanacheza na Zamalek. Nimeangalia mechi ya AS FAR walikuwa wanacheza mechi yao ya ligi. Sio, umeelewa? Kwa kiwango kile cha Yanga cha kumfunga KMC 4, wakienda wakijiaminisha kwamba wamesharejea kwa sababu wamemfunga KMC 4, tunaweza tukakutana na aibu huko mbele. Kwa hiyo sisi tunawaambia haya mapema, sio?
Ni kweli.
Yes, kwamba huu ndo uhalisia wenu kwa sasa, mnapaswa kujiandaa. Umeelewa? Ili baadaye isije tena ikawa kama surprise, kama mnashtukizwa. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anapitia hiyo changamoto kwa hivi sasa na wanapaswa kukubali.
Sawa. Hivi Wilson, kati ya Simba, I mean kati ya Yanga na Azam, Prince Dube ni timu gani ambayo amekosa nafasi nyingi zaidi? I mean hajaitendea haki nafasi yake. Kati ya hizi timu mbili.
Kwa sababu Yanga ndo yuko kwenye msimu wa pili, zit.
Yeah.
Azam kacheza misimu minne. Kwa hiyo ukifanya comparison wapi wamekosa nafasi nyingi zaidi, basically itakuwa ni Azam. Yes, kwa sababu Dube ana utaalamu wa kukosa nafasi.
Ana utaalamu
Ni mtaalamu wa kukosa nafasi.
wa kupata nafasi, kukosa nafasi.
Dube ni mtaalamu wa kukosa nafasi. Kwa hiyo kwa sababu Azam katumikia miaka mingi, kwa basically nafasi nyingi amekosa akiwa na Azam kuliko akiwa na Young Africans. Umeelewa? Dube ni mchezaji mbaya. I mean, sio mchezaji mbaya.
Sio mchezaji mbaya.
Dube sio mchezaji mbaya, lakini Dube sio mfungaji mzuri wa magoli.
Mchezaji mzuri.
You understand? Sio mfungaji mzuri wa mabao. Unajua mpaka jana nilikuwa nakwepa sana kumzungumzia kwa sababu binafsi nimeshamzungumza sana. Sasa naweza nikamzungumza sana mpaka jamaa labda anaweza akaona huyu jamaa mbona kama ananongwa.
Karibu sasa. Mbona kama ana kitu na mimi.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Hiyo nakwepa sana kumzungumza Dube, lakini kwangu mimi Dube sio mshambuliaji ambaye, sio namba 9 ambaye anapaswa kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Young Africans.
Mshambuliaji. Sasa yuko pale Andy Boyeli.
Kwangu mimi Dube hana hadhi ya kuongoza mstari wa mashambulizi wa Yanga. Sio mchezaji mbaya, again narudia, sio mchezaji mbaya, lakini Dube sio mmaliziaji mzuri wa nafasi.
Okay.
Yes.
Lakini pale kuna Andy Boyeli. Unadhani ni kwa nini mashabiki ni kama hawana imani na Andy Boyeli? Mpaka jana anapata penalty, watu ni kama wana mashaka. Bwana si bora angepiga Pacome hii.
Boyeli wamemleta kama backup ya Dube
Ndio.
kwa mujibu wao wenyewe. Boyeli wamemleta kama
Backup ya Dube.
backup ya Dube. Lakini wewe sasa jaribu kulinganisha kati ya yule mwenyewe na backup. Yani kati ya yule mwenyewe, kwa sababu mwenyewe ni Dube, alafu backup ni Boyeli.
Ndio. Boyeli.
Jaribu kulinganisha hapo hapo, afu niambie backup ni nani na mwenyewe ni nani kati ya hao wawili.
Sasa wewe ndio utuambie Wilson.
Yani backup ni ipi na yenyewe ni ipi?
Wewe tupe mtazamo wako. Kati ya Boyeli na Dube.
Kwa sababu sasa unaweza kujikuta kumbe wote ni backup. Kwangu mimi ninavyoangalia wote ni backup.
Wote backup.
Yanga wanapaswa kwenda sokoni kuleta a number 9 wa hadhi ya Young African, kwa sababu Yanga kwenye kutengeneza nafasi hawana shida, wata create nafasi, umeelewa?
Hilo ni kweli.
Lakini matumizi ya hizo nafasi ndio imekuwa kwao ni changamoto. Kwa hiyo kwa bahati mbaya wana backup number 9 wote wawili, Dube na Boyeli.
Wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League, lakini tayari mchezaji wao Clement Mzize yupo kwenye majeraha. Pengine hii inakwenda kuathiri kwa kiwango gani? Wilson.
Pakubwa. Yes, kumkosa Clement ni pengo kubwa kwa Young Africans, sio? Na hasa ukizingatia hao aina ya washambuliaji ambao wako nao kwa hivi sasa. Walihitaji kuwa na Mzize kwenye kikosi, kwa sababu Yanga tunasema moja kati ya usajili bora ambao timu inaweza kufanya ni kwanza kubakisha key players kwenye timu. Umeelewa? So wamefanikiwa kumbakisha Mzize, lakini kwa bahati mbaya yuko kwenye majeraha. Umeelewa? Na bahati mbaya ambao wanapaswa kuchukua hayo majukumu kwenye timu wote pia ni backup, kwa maana ya Mzize, ya Boyeli na Dube.
Dube.
Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa tatizo, sio? Kwa hiyo sijui, lakini unaiona changamoto kubwa. Maana yake ni kwamba unahitaji wachezaji wengine kwenye kikosi wa step up, wafunge mabao, sio? Watu walikuwa wanategemea sana usajili kwa mfano wa Dumbia, sio? Ungekuja kushusha mzigo au matarajio ya namba 9 kufunga mabao, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Azizi alikuwa anaifanya kwenye timu, sio? Kwamba mtu mwenye majukumu yake mama kama hafungi, still Azizi alikuwa anaweza contribute mabao, lakini as we speak Dumbia anafikiri ana mechi 8 mpaka sasa, mfunga goli no, hajafunga goli, ana assist moja. Ana assist moja. Na mimi ukiniuliza basically Kwenye hizo mechi 8 ambazo Doumbia amecheza, labda kuna mechi 3 tu ambazo naweza nikasema ameshine. Sio, unaelewa?
Uelewa kaka.
Yes, naweza nikataja labda mechi ya Wananchi, siku ya Wananchi, mechi ya dabi ambayo aliingia kwenye second half, lakini mechi ya Wiliete, mechi ya kule, sio ugenini, mechi ambayo nafikiri ilimtengenezea Dube kama nafasi 3 hivi za kufunga. Kwenye mechi 8 ameshine kwenye mechi 3. Sasa huyu ni mchezaji ambaye mlitegemea aje mreplace mtu kama Stefan. Unaweza kuona ukubwa wa tatizo namna ambavyo ulivyokuwa.
Bado panavuja pale.
Shida ipo.
Tafsiri hiyo bado panavuja.
Yes, bado kuna shida kubwa. Bado kuna shida kubwa na hapa ndo maana ukiwasikiliza mashabiki wakiangalia ile group ya Champions League wanaogopa.
Kwamba kundi gumu.
Yes, na kundi gumu hawalioni tu kwa sababu ya ubora wa opponent. Wanalitazama pia kwa namna ambavyo wanaangalia timu yao ya sasa.
Kwa wanajitazama wenyewe, wanaona hapa pazito.
Yaani ingekuwa grupu hili sio, lakini bado angekuwa na ile timu yao ilivyokuwa, sio Khalid Muda anawasha, Azizi yumo, Pacome yupo kwenye timu, umeelewa? Nafikiri bado wangekuwa na hiyo confidence, lakini wanaangalia timu yao hivi inavyosuasua. Jana ukiangalia wanacheza na KMC unasema hawa KMC kama wakiamua kuwa serious kidogo tu mambo yanaweza kuharibika.
Kidogo tu. Wanaweza kauma meno.
Kwa hiyo Yanga wako kwenye wakati huo na tunawaeleza huu kweli mapema, umeelewa? Yes, ili baadaye wasije wakakutana na balaa mbele.
Sawa. Turudi kwa Simba sasa. Manager Pantev, namna ambavyo timu inacheza, tumeona rotation ikiwa anazifanya. Tafsiri ya hizi rotation ambazo tunaziona katika kila mechi ni kwamba Pantev bado hajapata kikosi chake cha kwanza.
Yeah, of course. Pantev bado hajapata ile strong lineup ya kwake. Ndio maana hizo trial zinakuwa ni nyingi. Bado kuna vitu anajaribu vipya, jaribu kuvi-inject kwenye kikosi. Umeelewa? Yes, kwa hiyo yeah, nafikiri itafika hatua atapata, kwa sababu coach lazima uwe na hiyo strong 11 ya kwako. Hawezi kwenda hivi kwa muda mrefu. Itafika hatua hiyo ataipata, lakini luckily enough ni kwamba wakati anajitafuta kwenye kikosi still anapata hiyo ni basic. Timu kubwa kama Simba haiwezi kumsubiri tu mwalimu yeye aendelee kujitafuta kwenye timu, hapana. Unapaswa kuendelea kujitafuta huku timu inapata.
Lakini falsafa yake ya uchezaji unaionaje?
Yeah. Mimi mwenyewe bado namsoma.
Bado unamsoma kwamba haeleweki.
Sijaelewa. Inawezekana naeleweka, wengine wameelewa, lakini mimi
Bado unaitafakari.
tu binafsi inawezekana bado ndo sijaelewa. Umeelewa?
Sawa.
Yes, kwa hiyo naendelea kumstudy, naendelea kuangalia mechi zake. Kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti unaona anavifanya. Yeah, kwa hiyo nafikiri itafika hatua wote tutaelewa. Lakini mimi kwa sasa bado namsoma. Yeah.
Tumalizie na hili la Azam FC. Nimeona kuna story imeibuka mitandaoni, nikasema wewe ni mtu wa karibu sana na Faisal Salum, pengine unaweza ukajua vitu vingi ambavyo sisi hatuvifahamu. Ni kweli kwamba Azam FC ilikataa ofa kutoka kwa Ahli Tripoli
Yeah, lakini nafikiri ni ofa ya muda mrefu.
muda mrefu kidogo, sio hii ya juzi juzi tu, bado nimepata faili nasema ya juzi juzi tu hii.
Nafikiri ni ofa ya muda. Nafikiri ni ofa. Nafikiri ni ofa ya muda mrefu. Nafikiri ni ofa ya muda mrefu.
Kaka, unajua mengi sana kuhusu Faisal.
Nafikiri ni ofa ya muda mrefu. Unajua hizo ofa kwa Azam zinakuja nyingi.
Nyingi sana, 8,000, lakini
Hivi unajua buyout clause ya Faisal baada ya kuongeza mkataba mpya imetoka kwenye dola 500,000 imekwenda inakaribia dola 800,000 900,000.
kitu tuseme change.
Kwa sababu hata mshahara anaolipwa sasa hivi, achilia mbali pesa ya usajili. Sio hela, mshahara anaolipwa sasa hivi
Ndio.
Ni almost mara tatu ya hiyo dola 8,000.
Wilson.
Nakwambia mimi.
Acha utani bwana.
I'm telling you.
Sawa, lakini namna ambavyo Ibenge ameingia kwenye ligi kuu, Azam FC bado haijawa ile miguu miwili kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia. Pengine ujio wa Ibenge tukaona Azam ikicheza vizuri zaidi. Mechi mbili za mwisho wametoa sare. Hii inaashiria nini?
Ujio wa Ibenge kwanza ulikuwa ni kuwapeleka Azam group stage.
Group stage amefanikiwa.
Amefanikiwa. Yani kwa sababu iko ndo kilikuwa kilio cha muda mrefu cha Azam FC kwenda group stage. Yani timu ya ukubwa wa Azam, facilities ambazo wako nazo, haiwezekani akawa wasicheze group stage.
Lakini bado mlima ni kama mrefu hivi.
Umeona? Eh?
Yaani watu wamekitazama kile ambacho wamekionyesha jana kule dhidi ya Namungo, lakini pia wakakompea, je, hii Azam iliyocheza ndio hii itakayoenda kucheza na kina Aziz Ki, Ziyech? Bado ni kama mlima mrefu.
Of course, au ni Wydad.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Au ni Wydad. Kwa hiyo wanapaswa kupandisha viwango. Umeelewa? Lakini tukija kwenye ligi bado Azam hawajasahihisha changamoto ambazo huwa zinawakwamisha kwenye ubingwa, ambazo hizi ni kushinda mechi za ile penati huwezi kukuta inatolewa up against timu za Kariakoo. Yani ile, yani Tatu Malogo atoe penati kama ile kwa watu wa Kariakoo.
Ni ngumu.
Huwezi. Huwezi. Ndio maana Azam mimi kwenye ligi si wasemi sana, na wasema lakini sisemi sana kule ndo nawasema.
Kule kafu.
Kwa sababu kule hakuna Tatu Malogo.
Kuna yule nani yule Mwarabu yule nani yule?
Kuna watu kule.
Anawanyua watu.
Kuna watu kule.
Bwana Wilson, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.
Yep, huyo ni Wilson Oruma, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Haya ni machache tu kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Tunamaliza hivi, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Mimi naitwa Bertha Mswaga, unaweza kaniita Dada B. Mpaka wakati mwingine.